Shangazi.
Najua una kiu kubwa sana ya kuwa na kidagaa, si ndio eh?
Ndiyo shangazi, na kiu kikubwa kwa ajili ya kidagaa.
Kama una kiu ya kuwa na kidagaa, kuna kazi yangu moja hivi nataka nikuagize. Je, upo tayari?
Nipo tayari shangazi kufanya kazi yako.
Upo tayari kuifanya?
Niko tayari kwa sababu ya kidagaa tu, nipo tayari kufanya kitu chochote.
Naelewa binti yangu, nikikuagiza hukuwahi kuniangusha hata siku moja. Na ndio maana nikaona umuhimu wa kukufanyia hili. Unajua mimi shangazi yako ni mkubwa sana na nimefanya mambo makubwa. Nataka watu waendelee kuniheshimu kama wanavyoniheshimu na kuniogopa. Sitaki tena watu wanione mtaani, sura yangu sitaki waione. Kama sitaki sura yangu waione, ndio maana nataka nikutumie wewe binti yangu. Binti yangu,
Be shangazi.
unaiona hii dawa?
Ndiyo nimeiona.
Umeiona kabisa eh?
Ndiyo nimeiona.
Sasa hii dawa hii, pale tu utakapomuona kidagaa uing'ate kidogo. Umenielewa?
Sawa, nimeelewa shangazi.
Naomba ufuate nilivyokuelekeza, usikosee hata kidogo.
Sawa, nitakuwa makini.
Mshirika, lile jambo letu sasa hivi limeshakuwa sawa, na mimi sasa hivi nitaanza kuwa huru. Sawa mshirika?
Sawa sawa, najua kabisa wewe huwezi kushindwa. Maagizo yangu yote ninokugaia hukuwahi kushindwa. Hapa kilichobaki ni kujipongeza tu, hakuna kitu chengine. Kwa jinsi tulivyohangaika sisi, tujipongeze.
Na kingine mshirika, mimi nilikuwa naona donge nyinyi mnavyopana huko mnaenda nchi mbalimbali, mimi nawangaanga tu mitaani mitaani hapa, na mimi sasa hivi nitaanza kumiliki ungo wangu.
Usijali, hayo mimi nitayaweka sawa tu. Umenielewa? Nitaweka sawa. Sasa mshirika, wewe nenda nyumbani, mengine yote mimi nitayamaliza.
Sawa mshirika. Mipaka
Minyau,
mipaka.
minyau. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Wewe ni kimbelembele sana eh? Hivi mdomo wako huwezi kukaa kimya?
Kilichokufanya uende kule unataka kuongea, ulitaka kuongea nini? Wewe hunijui mimi eh? Na kama ulikuwa unanijua, lakini ulikuwa hunijui vizuri.
Lakini kwani mimi nimekukosea nini wewe? Kwa nini usinipatie uhuru wangu? Kosa gani kubwa ambalo mimi nimekufanyia wewe?
Uhuru? Uhuru gani unaotaka? Wewe si kimbelembele? Nitakukomesha. Tena ole wako uongee kwa watu kwamba mkeo amekufa. Na pia ole wako uweke msiba, nitakukata ulimi wako.
Usiniogope na upasi kuniogopa,
We vipi? Nisikuogope vipi wakati unakuja hapa hakuna hata mtu mmoja, niko peke yangu, nimeangalia mazingira yote, niko peke yangu. Alafu nakuona hapa umekuja tena kimazingira, sijaelewa umekuja kuja vipi. Alafu unaniambia nisikuogope. Kwa wewe kuweza?
ila unaonekana na matatizo sana, una shida. Unaweza ukaniambia unasumbuliwa na nini?
We koma, umetumwa nini? Yaani mtu leo ndo kwanza nakuona, unataka ujue shida zangu mimi zote. Hivi naingia akilini? Kila kitu nikwambie kinachoendelea kwenye maisha yangu. Mimi sikwambia hata kitu kimoja. Kwanza sikufahamu, unifahamu, unataka kujua shida zangu. Kwa msaada gani uliokuwa nao? Mimi nakwambiaje, matatizo yangu mimi nitapambana naye mwenyewe mwanzo mwisho. Kama hili limetokea hili jana, nitalipambania mwenyewe mpaka mwisho wake. Siwezi nikakwambia chochote kile. Hey! Kwanza wewe ungekuwa unajua matatizo yangu usingeniuliza. Afu unataka kunisaidia, unanisaidia mtu anayetaka kumsaidia mwenzio. Matatizo ina maana anayajua. Unataka kujua shida zangu mimi ili upate nafasi ya kuniloga. Yaani kama umeagizwa, aliyokuagiza mwambie hapa amefeli. Mimi mwenyewe najiweza vile vile, msinichukulie poa. Mama mnanichanganya tu. Kila kukicha mnaniletea mapicha picha ambayo mimi sielewi. Mazingzong mazingzong. Nakwambiaje wewe na hao wote waliokuagiza mmefeli.